The impartation of the Holy Spirit. Rapo shopra kapra ada. O sayalama no sherelele. Parama shialalalamasia. Ooh. Ooh, ooh, ooh. Zahubiri utukufu.
Mimi naitwa Shaibu Naimu, ni mkazi wa Goba hii na nimekuja hapa siku nyingi mpaka sasa umri wangu miaka 70. Nashukuru kwa jitihada ya kanisa hili iliponisaidia. Nyumba yangu mimi ilikuwa ni mbovu sana na watu walifikiri kwamba siwezi tena kufanya chochote, lakini muujiza uliotokea kupitia kanisa hilo imenisaidia sana, na mpaka sasa hata wengine walizani kwamba mimi nimeuza hapa. Walikuwa wanabisha, bwana, wewe mzee umeuza sio bure, lakini kumbe muujiza umetokea hapa kwa kunisaidia. Kwa hiyo nashukuru kanisa limenisaidia pakubwa sana. Nyumba yangu ilikuwa mbovu sana, na sasa hivi hatua ilifikia kama unavyoona, hatua ni nzuri, piga mabati mapya, mabati ya zamani ndio kama haya yamewekwa hapo. Mimi sikuamini katika maisha yangu kwamba patatokea viongozi wa kanisa kama huyu Joshua Daniel, na sijamwahi kumuona hata kwa sura, lakini imetokea kunisaidia na kuja watu ambao siwahi katika maisha yangu, siwahi kushirikiana nao chochote, hata kwa upande wa dhehebu langu sijawahi kuona watu hawa kushirikiana nami katika maisha yangu. Lakini sasa nashukuru, hiyo ni kwangu mimi naona kama muujiza, lakini sio mbaya, kwa sababu muujiza ukitendeka, mwenye kutokea muujiza wenyewe ndio anakuwa yeye ananemeka, lakini ni muujiza mzuri kwa sababu umeniweka mimi maisha yangu sasa kuwa na matumaini. Kwa hiyo nasema kwamba nashukuru sana, na Mungu azidi kumwezesha huyu kiongozi wetu huyu, ampe uwezo zaidi na amjalie Mungu zaidi kufanya kila jambo ambalo analiona analoongozwa na huyu Mungu. Na iko siku nikitamani nimuone ili tupeane mikono ili niweze kumshukuru zaidi. Mbali na ujenzi wa nyumba, lakini vile vile nashukuru nimejengewa choo kizuri tu hiki hapa. Na mimi choo hicho kilikuwa kibaya sana, kilikuwa hakitamaniki, lakini sasa hivi choo cha kisasa, na sasa hivi nitakuwa heshima itakuwepo na ustaarabu nitakuwa nao, na watoto wangu watakuwa na ustaarabu.